Bana, kupitia BonaTV kubwa zote ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani, sisi wenyewe ndo tunakuwa tunazidondosha kupitia hapa. Tuko na Dr. Kumbuka, mtu pekee ambaye sasa hivi anakula mashavu mengi sana hii leo katoka kupewa ubalozi. Mi binafsi naona sijui ni ubalozi wa 4 huu, sijui wa 5, mwenyewe ndo anajua mwaka wake 2020 mpaka 21 umekuwa umenyooka hivi. Ni aje?
Shwari, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi ubalozi wa ngapi? Nisahihishe, huu ubalozi wa leo uliopewa ni wangapi?
Au balozi wa nne kwangu sasa hivi. Ubalozi wa kwanza ulikuwa ni wa kampuni fulani hivi ambayo inajihusisha na mambo ya madawa ya chooni, madawa majumbani, ndani, magari hivyo. Kampuni ya pili ilikuwa ni ya Yetu Bank Microfinance. Kampuni ya tatu ikawa dawa ya mbu pamoja na wadudu ambao wanaruka majumbani. Ubalozi wa nne ndio huu ambao sasa hivi wa Pamol Cosmetics. Yeah.
Hongera sana. 2020 2021 imekuwa ni nzuri kwako. Vitu gani ambavyo mtu akija anataka kuwa balozi au uwe balozi, vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unaviangalia kwanza?
Kwanza cha kwanza, je, bidhaa unaonipa au product ambayo nataka niisimamie itanijenga mimi, itanikuza pia mimi? Sio tu kwamba kukukuzia, kwa sababu kumbuka ni mtu wa watu, kumbuka anajulikana na watu, kwamba ukatumia title yangu kusema kumbuka anajulikana na watu, no. Mimi ni mtu mmoja ambaye kitu kimoja kizuri Sare Classic, mimi nimekuwa na mtu mmoja ambaye ninaishi kwa matakwa yangu, siishi vile ambavyo mtu yeye atakataka mimi niishi. Na ndio maana umenikuta kwamba sina utoto wa mjini kivyo, lakini ukinishindanisha na utoto wa mjini watasubiri sana. Kwa hiyo mimi ninachoangalia kwamba je, product yako nimepokea, mimi je nitaenda mjini au brand yako itanishusha au itanipandisha? Unaona, cha tatu ninachoangalia, cha pili ninachoangalia ni mazingira yale ya mahitaji, yani kwamba je, nilichokitaka ndio ulichonipa. Mazungumzo yetu mimi na yeye yalikuwaje mezani kabla hujanipa kwa mimi brand ambassador wa bidhaa yako. Kwa hicho sasa imetokea hivi vitu vyote watu wanaona ambao wanashirikiana na mimi vizuri na wanakubali kile ambacho mimi nakitaka, na ndio maana nimekubali kuwa balozi wao.
Okay, kumbuka ulikuwa kipindi cha nyuma kidogo unaongelea sana kwenye upande wa Konde Gang, lakini baadaye ukawa kimya. Wengine wakasema kwamba umejitoa, wengine wakasema bado upo lakini umekuwa kimya. Hebu wewe niwekee wazi, bado upo au umejitoa? Na kama umejitoa kwa sababu gani?
Maswali mengi sana yamekuwa kuhusu Konde Gang. Kwanza ni kitu kimoja ambacho ujue, naomba leo niongee ukweli wa moyo wangu, alafu kupitia BonaTV hata kama mwenye Harmonize akiona aseme kwamba kumbuka ni mtu ambaye alimkosea. Mimi Harmonize kumbuka mimi amenikosea sana. Nikisema amenikosea, huyo ndo mara ya kwanza naongea kupitia wewe. Amenikosea na afu watu wajue alichonikosea. Na ukaa kwangu kimya, nilihisi kama mwanadamu ambaye pia angejutia aliponikosea. Ilikuwa ni jambo la kuniambia tu damu yangu mimi nilikuwa niko busy au niko hivi na hivi na hivi, mambo yalikuwa mengi, lakini natambua ni familia yangu, maisha mengi yangefanya nini? Yangeendelea. Lakini kukaa ukimya, alafu nikijua mimi kulikalia kimya afu ukijua umenikosea, nazidi kuumia sana.
Alikukosea nini?
Najiona kwamba kumbe mimi kwako nilikuwa sina nguvu yoyote yani. Unaona eh? Japo mimi unajua mimi katika watu ambao walikuwa wanaongoza kutukana kwenye mitandao kumsifia Harmonize nikumbuka. Mimi nilikuwa natukana hadi mamangu kabrini alipolala huko na alikuwa anasikitika. Unaona vizuri eh? Lakini kwa sijali nilikuwa naonesha true love kwa Harmonize, true love kwa Konde Gang. Na sumuni langu mimi ndio mtu wa kwanza ambaye sikuwa kushabikia mtu msanii eti kwamba nilipwe. No, mimi najieneza kwa kila kitu mwenyewe. Sina njaa hizo kama njaa zingine ambazo wengine wanatamani mpaka leo waweze kuzaa. Mimi sina njaa hizo. Unaona vizuri, mimi njaa yangu ilikuwa ni kusupport kile ambacho namuona mtu anacho, ana juhudi za kusapotiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimejitoa, na hii kujitoa kwangu ye mwenyewe baada ya kuona ukubwa wangu, kuona kwamba mimi nampambania. Kwa akahisi kwamba kumbuka ni mtu ambaye familia yangu. Kwa mara kwanza ndio alinicheki mimi. Mimi sikumfuata kwa Harmonize kwamba mimi nataka niwe msemaji wa Konde Gang, no. Unaona vizuri, alinicheki baada ya kuona interview yangu nzuri nilimzungumzia, na interview nilizungumzia baada ya kunyimwa mkono kwenye msiba. Unaona vizuri, mimi niliongea kitu cha hekima na busara. Na katika vitu ambavyo Mungu ananishukuru, sinaga kumkandia msanii yoyote kwa mabaya. Huwa naongea kwa hekima na busara kwa sababu ninaamini kuna leo na kuna kesho. Kwa hiyo sasa yeye mimi alivyoona amenikosea, nije kwenye hiyo topic mada yako kwamba nilihisi ndio yeye muda pekee wa kunifuata mimi hata pembeni. Damu yangu akijua mimi kama mwanafamilia wa Konde Gang. Mimi mpaka nimejilipua kwa mwanafamilia wa Konde Gang kwa maana kwamba nilikuwa tayari nimeshajipambania vitu vingine vyote, matusi, kutukanwa. Unajua unapojitenga wewe kundi fulani, hata mashabiki zako, mimi na mashabiki zangu unajua wakiniona mimi niko sehemu moja, alafu wao mashabiki, huenda mimi na mashabiki WCB, mimi na mashabiki Kigi Music, mimi na mashabiki Konde Gang. Mashabiki wangu hawana limit. Kwa hiyo nikisema niko Bennett na Harmonize, Mashabiki ambao wanamshabikia, wananipenda mimi, wanamshabikia Alikiba, watachukia mimi. Umeelewa eh? Mimi na mashabiki wengi WCB huwezi amini na kuchana leo mimi. WCB mimi na mashabiki wengi. Huyo Mama Dangote mwenyewe anakubali muziki. Unaona vizuri, lakini ukishaona kwamba mimi niko na Harmonize, tayari watu wa WCB nisha warudisha nyuma. Watu wa King Music nisharudisha nyuma. Kwa hiyo nitobaki nao ni mashabiki wa Harmonize kama Konde Gang tu. Kwa kile kilinipa kitu wakati mgumu, lakini mimi I don't care, sikujali. Nikajua kwamba namshabikia mtu ambaye nahisi anapaswa kushabikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nilimwona Harmonize ni mtu ambaye amenyanyuka mwenyewe, ameamua kusimama yeye mwenyewe. Yeye ni msanii wa kwanza kusimama mwenyewe na kufika pale alipofika. Tunaelewa vizuri, mimi sio mnafiki, hata akienda kuangalia hii interview, mimi sio kumwongelea mnafiki. Unaona vizuri? Yeye ni msanii wa kwanza mimi ambaye nilimpa heshima kuamua kusimama mwenyewe, na wasanii wengi waliamua kusimama wenyewe waliporomoka na wakufika pale ambapo yeye leo hii amefika. Kwa mimi nikaonekana huyu mtu anahitaji support tu kwa sababu dhamira anayo yeye mwenyewe. Basi mimi nikaamua kumsupport. Unaona vizuri? Lakini sasa katika kumsupport kuna kitu kimoja ambacho mimi ni sikufuata kwa hela. Mimi kwa hela yangu bro. Na hela yangu nafanya issue zangu naishi. Ila mimi support yangu ilikuwa kwamba nataka Harmonize kupitia hata mimi udogo wangu, mimi mkubwa, Harmonize ana followers kunishinda mimi. Unaona vizuri? Lakini mimi na rasilimali watu. Unaona vizuri? Kuna watu wengine kwa nawalazimisha bro, mimi nilikuwa na group la watu 7,000. Magrupu watu 7,000. Unaona vizuri? Hiyo ni timu Kumbuka tu. Mimi nikiamua kukushambulia na kushambulia kitu ambacho hamkijui. Ukitaka kujua kama hawa timu Kumbuka, mimi ni waruhusu tu kwamba mimi nimechambwa na nini fulani, page fulani. Mtu asubutu. Afu uone wanavyoshuka. Utablock wangapi wewe? Watu 7,000. Unaona vizuri eh? Kuna maana lakini wale wote nilikuwa na uwezo kwamba jamani sasa hivi nimshabikia Harmonize, tumsupportini Harmonize. Kuna mule ndani walikuwa wengine WCB, kuna watu wanampenda Alikiba, lakini wote kwa sababu mimi nimesema kama admin inapaswa mfuate. Silikuwa si mimi kifika time kulikuwa mtu mwingine anambia da nimeona Harmonize ametoa kitu kikali ila sina vocha. Mimi naweza nikamtumia mtu sio hela kubwa 2000 tu la bando. Ili afanye nini? Aposti. Akutoa Harmonize ile. Nilitoa mimi mfukoni kwangu. Mimi silipi Konde Gang, bali kumsupport damu yangu afike wapi? Afike mbali na ndoto zake fanye nini? Zitimie. Lakini ya yote unafanya, mwisho wa siku mtu haoni kile unachokifanya. Sasa ya nini?
Turudi hapo, alikukosea nini?
Alinikosea kitu kikubwa sana.
Kama kitu gani?
Mfano, unajua mimi niliandaa event yangu, sawa? Ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, lakini siku ambayo nilikuwa nazindua kampuni yangu, product yangu, nilikuwa nafanya na nilikuwa nazungumza, nilikuwa na kampeni yangu, nilikuwa nafungua siku rasmi. Kwa sababu Kumbuka natokea mtaani, na mtaani kuna vipaji vingi sana kuliko Kumbuka. Kuna Kumbuka, kuna Harmonize, kuna wasanii wengi Harmonize, kuna Alikiba huko mtaani. Kumbuka nikaja na kampeni yangu mtaani kunatokeka, na nikamkushirikisha wewe kwamba wewe ni mtu wangu wa karibu. Unaona vizuri eh? Ndio jembe langu. Nataka 1 2 3 4. Unaona vizuri? Heshima yangu ilikuwa kwamba ile siku yangu ni muhimu sana. Siwezi kumlaumu yeye kuwepo Dar es Salaam. Sio, unanielewa vizuri eh? Hilo nalijua yeye kuwepo Dar es Salaam. Ila ana papasi wake, ana kunguni wake kibao pale nyuma. Walikuwepo Dar es Salaam. Unaona vizuri eh? Mimi ni msemaji wa Konde Gang. Ukisikia msemaji wa Konde Gang ni cheo kikubwa. Unaona vizuri eh? Ambacho Watanzania washakisikia nimepewa. Sasa ilipaswa kwenye jambo langu mtu yeyote kutoka Konde Gang afike ili aonekane kwamba ile kutoa support ya kusema kwamba sisi, mimi nilikuja hapa hata kama bouncer wake mmoja tu. Mimi nilikuja hapa kwa niaba ya Konde Gang, tunamsupport ndugu yetu Kumbuka kwa siku yake ya kuzaliwa na tuko naye pamoja. Neno fupi lakini ilikuwa kwangu lenye faraja kubwa. Lakini cha ajabu walifika watu wa WCB ambao mimi siwa support. Walikuja kwa sababu tunaishi maisha mazuri. Si kwamba siwa support WCB ndio siolani nao, no. Ni watu ambao tunazungumza, watu ambao tunacheka. Wakaja. Walichotegemea walichokuja wao hawajamuone mtu yoyote. Wanafikiria kwamba nimemsemesha mabosi zangu kazini wamekuja kutoka EFM. Unaona vizuri eh? Wafanyakazi wenzangu mastaa wamekuja, mama zao kina Esha Buheti, kina Mama Ubeto, kina Zamaradi, unaona vizuri? Kina Irene Uwoya, unaona vizuri wamekuja. Wote wale kwa sababu naishi nao vizuri. Nakumbuka ni mtu mmoja ambaye anaishi na watu kuliko unavyofikiria. Sasa leo yule ambaye mimi nilikuwa namtegemea, unaona vizuri, na kwa sababu nilienda hadi ofisini. Mimi sio mnafiki. Hata akitazama interview yeye ni msuta kwenye nafsi. Nienda hadi ofisini, nikakutana na meneja Mjerumani. Nikamueleza, akaniambia Kumbuka ni mtu wetu. Hatuwezi kuacha hivi hivi. Inabidi Kumbuka tufanye kitu. Harmonize ni balozi wa Sayona. Sayona inabidi zitapakae kwenye nini? Kila meza. Mwisho wa siku mimi nilitoa katoni 7. You know. Umeelewa vizuri eh?
Kitu ambacho wewe mimi niletee katoni 7, katoni moja ya soda bei 2500. Nilishindwa mimi kununua. Mimi wamekunywa watu mabia, wamekunywa mabiare, mara sio bia, mabiare mpaka watu wakasinzia. Waulize walikuja kwenye event yangu. Unaona vizuri? Lakini mimi yote sikutaka hayo, ila nimejumlisha kutokana kwamba nilivyojichuja mwenyewe kujitafakari kwamba huyu mtu kumbe hakujua mimi thamani yangu. Simlaumu, kila mtu ana mamlaka yake. Na sisemi kwa ubaya kusema kwamba eti namlaumu, kwa sababu mimi sijawahi kupata chochote labda nikiwa niko kwake. Ila tu shauku yangu na kujishongondoa kwangu tu huenda labda ndio kisababishia niwepo pale kwake. Lakini mimi nilikuwa nahitaji, nilikuwa nakitegemea mimi ni thamani. Yaani kwamba usinipe chochote lakini uthamini kwamba kumbuka ni mtu ananipiga pigania. Hicho. Kwa na maana hiko mimi sikukipata.
Katika hali ya kawaida, katika ubinadamu uswahilini kwetu, mtu kama huyu ndo anaitwa mtu gani? Asona fadhila au ni mtu aina gani anaitwa?
Kiumbe mzito.
Bebeki.
Kiumbe mzito. Kwa sababu mimi hapa naongea kitu ambacho kiko kizuri. Sawa? Nilikuwa niko Konde Gang, lakini siku moja hata kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz wala Alikiba. Naamini maisha yanafanya nini? Yanazunguka. Alafu mimi nilikuwa namsupport Harmonize, sio kusupport maisha yaliyotokea Harmonize. Mimi nilikuwa namtaka yule Harmonize tulipoanzia. Na mimi nilikuwa namsupport Harmonize wa Uno. Si unaelewa vizuri eh? Na kuendelea mpaka sasa hivi anatoa ngoma kali. Na siongei hivyo kwa sababu labda ajue kwamba kumbuka eti labda ana effect yote mwilini kwa sababu haipo kwenye nashukuru. Akunye maekunde kwa kupunguza mishuzi. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo nashukuru. Lakini kikubwa zaidi mimi nilichokuwa nakitegemea baada ya maswali yenu mengi sana waandishi habari kwamba mimi nilikuwa nategemea ile thamani, yeye anaijua thamani ambayo mimi nimempa.
Na je, labda baada ya event yako kuisha haja kutafuta hata ile kikawaida, bwana kumbuka hivi na hivi?
Baada ya kuona interview sasa imetrend ya Aristote akishambulia kuhusu kwamba nimemshangaa kumbuka jipendekeza bure kwa Harmonize, mbona hakuja kwenye nini? Nilimwambia kumbuka arudi wapi? WCB. Ile interview ilitembea sana ile video clip. Lakini nikamuona sasa ndo anakuja ananiambia kumbuka na zawadi yako nimekuachia pale. Kuna hela nenda kachukue pale ofisini. Jambo langu mimi nishafanya nini? Mimi nilikuwa nategemea kwamba unaniita kumbuka njoo. Sawa. Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa na mambo yangu. Sisi leo kama team Konde Gang tumeandaa keki yetu ya 50,000 hiki, ilikuwa faraja kubwa sana kwangu kuliko hata kitu kingine. Unaona vizuri, tuko nyumbani kwetu pale Konde Gang, Tembo, si ndio nyumba ya Tembo. Na mimi tena punda bilia nimeingia pale kati, tunashangilia happy birthday, kumbuka keki yangu 50,000 imekata, nimesha nimemaliza. Jambo lilikuwa la thamani, hata wale ambao walikuwa wanaongea ilikuwa umeizima ile nini lile jambo. Na ndio maana mimi hata kwenye video yangu kinioji watu wengi kwamba walikuja asubuhi kwenye dua. Bado nilienda hekima ya kufanya nini? Ya kuwabeba tena.
Na je, labda unahisi labda alikuwa anahisi una shida ya hela ndio maana akamwambia kuna hela nimekuwekea.
Na mimi nilichomjibu, sikuwa na shida ya hela mimi. Mimi event yangu imeenda milioni 15. Sawa, waulizo walikuwepo milioni 15. Alitoa yeye, alichangia hata shilingi 100. Lakini nilikuwa nataka tu nini? Thamani. Sikutaka kitu, nilikuwa nataka utu ndio utoa mimi na wewe pia nilipo utu. Sio hela.
Sawa, kumbuka. Lakini pia kwa hiyo Harmonize sasa hivi kuna sakata kubwa ambalo linaendelea. Inasemekana kwamba Harmonize amemtongoza Paula, na muda huo huo inasemekana kwamba au tunaona kwamba Kajala na Harmonize ni wapenzi. Nataka uplay part mbili hapo kama mzazi. Je, mtoto wako wa kike unakuta tena ndo anatongozwa na mume wa aliyekuwa mzazi mwenzio, lakini pia na je, kwa upande wako kama mwanaume unaweza kumtongoza mtoto wa mwanamke wako ambaye uko naye? Tuanzie kwenye wewe ndio baba Paula.
Da, mimi of course nikisema tu che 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 baba kamla mwana. Unaona vizuri? Niongee kitu kimoja ambacho kipo. Mimi sipendagi sana kuongea mambo ya watu. Unaona vizuri? Of course. Asimtake, asimtake ni yeye huko na maisha yake mengine. Mimi no, siwezi kujibu kitu sale kwenye hilo. Ila mimi nitavaa husika kama ningekuwa mimi mzazi. Unaona vizuri? Mimi najua si kweli. Kwa mimi akili yangu si kweli. Najua tu ni moja hapo tu ya ku attention tu. Lakini ningekuwa mimi kama mzazi siwezi natoka na mama yake afu ndio kutoka binti. Unajua ni upotofu wa maadili eh? Alafu inaonekana kwamba mwanamke hukumtaka kimapenzi, umemtaka kutupitia vitu vyako viende. Unaona vizuri? Lakini kwa kuamini kabisa kwamba Harmonize anaweza akamtongoza Paula, sijui, kila mtu ana moyo wake, you never know. Lakini maana watu wengine nao makabila yao yatabirikage. Mungu anisamee hapo. Unaona vizuri? Kwa hiyo hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi inge touch, siwezi. Unaona vizuri, siwezi kabisa ni kukubali kwamba Harmonize anaweza akamtongoza Paula. Kwa sababu ni mtu ambaye situation zake zote nazifahamu.
Kumbuka kwenye upande wa kuedit, tunaamini sasa hivi eti mastaa wengi eti wanajiedit baada ya kuposti picha. Wewe kwako hii ipo vipi?
Sijai kujiedit na sipendi kueditiwa. Hapo leo hii na picha nimetumia za ubalozi nimeeditiwa na nimechukia. Napenda ni mtu anitoe hivi mashavu yangu hivi kama vile chungu cha wanga hivi hivi. Sitaki mtu aniedit.
Sasa hivi ukipitia kwenye page ya Calisah, kama umeona au kama hujaona ndo nakujuza. Kuna picha kama mbili amezichukua za Jux, amepost, alafu akizungusha viduara mle kwenye picha akimaanisha kwamba Jux amejiedit na akakosea. Kuna sehemu unakuta mabega yamepinda, sijui makalio yamepinda. Hivi hiki ambacho kinaendelea kwa Calisah na anachomfanyia Jux, umekiona? Na kama umekiona unakizungumzia?
Calisah ni mnafiki, mzandiki, mlogali na siki. Hivi mchukue tu Jux, mchukue Calisah, nani ajiedit? Wewe tu kwenye uwasia kwa kichwani kwako. Calisah simame hapa, Jux simame hapa, nani ajiedit? Yeye anajiedit, yule anatoa disugu. Unaona vizuri? Anajitoa disugu. Muone Calisah kwenye picha, muone Calisah live. Nani utabafu? Muone Jux live, muone Jux kwenye picha. Nani ajiedit? Muangalie Calisah picha zake anazozipost. Muangalie. Mguu wake kwa vile una misuli, kwa una misuli kama vile mizizi ya tangawizi. Wewe angalia. Mimi naongea sio mnafiki. Calisah unajiedit vibaya mno, acha unafiki mzandiki wewe. Acha unafiki.
Unahisi anatafuta nini kwa Jux?
Kuna kitu akitafuta attention. Alafu pia Calisah na Jux sio brand. Jux sio brand ya Calisah, unajua? Unajua vizuri Calisah angalia na watu wa kuja kudili nao, aje kudili na mimi kumbuka huko nchini. Kama tunaweza kupapuana vizuri, tupapuane huko chini. Sio kwa Jux. Jux ni mtu ambaye mwacha mbali sana of course. Pia hata kifamilia, pia hata kielimu, kia IQ, ujanja, discipline, unaona vizuri eh? Sio vitu, sio mtu wake. Labda wanatumia kama kiki, lakini kama kusirious sio kitu chake.
Unamwambia nini Calisah?
Aache tu ajiendelee tu. Hivi kwanza viatu vingine hajavalishwa. Hamna viatu vingine vikampa avae. Vile nini Iris. Iris, sio Iris, hamna vingine akavaa. Avae viatu, aende kuvaa viatu. Aende maisha yake, aendelee kuvaa viatu, azidi kuvaa boxer. Yeye anachotakiwa Calisah kuamka asubuhi, ajiulize mayai yako wapi, ale na sausage, atoke hapa atafute photoshoot, ajifoto. Unaona vizuri kama anavyokuambia anavyouza mbegu, aziuze mbegu zake ni za maboga. Sio kudili na Jux.
Okay, kumbuka tuko tunamalizia story kutoka kwa mume na mke mwenzie na Queen Darleen. Zilikuja story nyingi sana, vanga vanga nyingi sana. Mwisho wa siku juzi tena mke mwenzie Queen Darleen kajifungua mtoto. Instagram ikitambakaa sana ile screenshot ambayo Queen Darleen aliandika, sijui wakishtumu watu kwamba akamwambia mke mwenzie, lakini mwisho wa siku naye mke mwenzie mashallah Mungu kamjalia naye kajifungua. Una kipi cha kuongea kwenye hiki hapa? Watu wamemsema sana Darleen kwamba ulimsema mwenzako, ulimnyanyasa, mwisho wa siku naye Mungu kampa mtoto. Una neno gani hapo?
Kwanza mimi nimshukuru sana Mungu kumjalia yule dada kupata mtoto. Unajua sasa hivi Isiaka atakuwa na tumaini la kutosha. Akienda kwa Darleen na mtoto, akienda kwa Sabra na mtoto. Unaona vizuri ni dada ambaye alikuwa analia machozi yake kikweli, kiubinadamu. Ulikuwa ukimwangalia dada unamwonea imani. Unajua Darleen ana vishindo. Darleen ni shangingi la UN. Lina vishindo, unajua vizuri. Shangingi likosa mwili, lakini lina nini? Lina vishindo. Unaona vizuri na ile kuingia kwenye ndoa tu fasta hajakaa muda mrefu kumbatia bwana mtoto. Kwa hiyo na faraja naye ya Isiaka ilikuwa ni kupata mtoto. Mimi naamini kama Mungu angekuwa na mawasiliano, basi naamini hata Darleen ile ndoa asingeipata. Kama angekuwa Isiaka angekuwa anajua mkeo anafanya nini, atazaa. Lakini Mungu anakupanga kila kitu kwa fumbo. Baadaye amempa fumbo mkeo kazaa. Lakini yote ni neema pia. Mungu labda alimpesha kwamba ukishaenda kwa mke wa pili ndio utapata mtoto kwa mke wa kwanza. Kwa hiyo zote neema. Kwa hiyo pia lakini mimi sishtuki na maneno yao, Darleen awe na chamba, yule awe na chamba. La, ukemwenza lazima uchechuke. Unakaja na mke mwenza mwenzio kama vile bibi yako. La, ukemwenza lazima mchachuane, lazima mdabuane. Ndio raha ya bwana. Bwana anavuta huku, bwana anavuta huku, bwana anavuta huku, bwana anavuta huku. Huyu anaroga huku na chungu, anaroga kama kabrini, anaroga na kuku, anaroga na mchele. Ndio raha. Yaani huku unamfanya zezeta, huku unamfanya na akili, huku unamfanya mvivu, awe na nguvu. Ndio dawa zinavyotakiwa. Ndio raha ya ukewenza. Sasa ukewenza mmekaa tu kama vile ndugu yangu mnasubiri wasifu wa marehemu. Wewe sasa hivi mke mwenza gani ambaye umekaa mmepoza? La, ukeweza hamna mke mwenza anakuwa rafiki wa mwenzie. Kwa sababu wote mnagombania nini? Chuo kimoja. Wote mnagombania. Kwa la ukeweza lazima uchatuke. Ukeweza lazima mpigane, mpigane vichwa, mbende kwa waganga mlogane. Tena waganga Yesu hapa Dar es Salaam waongo waongo. Waganga wanaendea mbali, unamsafiria mke mwenza mwenzio mbali kilomita. Unaenda kilomita hata 1000. Unaenda kumloga mke mwenzio asipende upende wewe. Ndio shangesha za ndoa inavyotakiwa. Ndio shangesha za ukeweza inavyotakiwa. Sasa nyinyi mmepoza tu mpombo kama panzia la mantile kuzia chai marage usema mke mwenza. Ule ukeweza ndio unaotaka mimi. Kwa hiyo Sabra huku sasa hivi arushe vijembe, Darleen arushe vijembe. Unaona vizuri? Tuone mtoto wa nani anakutoka nani asitoka Slay Queen. Wana wote wa kike. Mtoto wa nani atakuwa na uso kama vile chungu cha kafara. Tuone. Mtoto wa Darleen au mtoto wa Sabra? Ndio tunaotaka sisi mjini. Tukale wapi wa Mbeya?
Okay, Kumbuka mimi nimemaliza. Labda kingine chochote Kumbuka ambacho hatukijue, project mpya, labda mambo mapya ambayo bado hujatuambia. Yapi ambayo yanakuja?
Kuna mambo mazuri sana yanakuja sasa hivi. Kwanza namshukuru Mungu namaliza kusoma. Nikimaliza kusoma nadhani kwa mwezi wa 9. Sasa kinachofuata sasa hivi na pia huku kipindi nasoma, lakini kuna project nyingi ambazo nizipata, sawa, na kuna deal kubwa sana nakuja kulipata mimi Kumbuka, sawa, na corona nilikuja kuchangia kwa sababu natakuwa niende Sweden. So nikishaenda Sweden nikirudi kuna kitu project unaenda kufuata vifaa vyangu sasa ambavyo Kumbuka Entertainer sasa hivi nina vitu, lakini vitu ambavyo viko vichache, lakini nakuja Kumbuka full Kumbuka, ambaye Kumbuka Entertainment ataanzia music, photo shoot, unaona vizuri video production, unaona matenti, viti, yani Kumbuka Entertainment, yani vote ambavyo ofisi yetu itakuwa hapa Sinza, unaona vizuri, Mapambano kwa ukifika hapa, lakini ofisi nyingine pia itakuwa pale Magomeni Kagera, Oilcom kwa juu itakuwa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini kumbuka wewe, Kumbuka sasa hivi yuko busy sana kudili na wasanii ambao Kumbuka wako nao kupitia Kumbuka Entertainment. Wasanii wangu hapa sasa hivi na wasanii 56, sawa, ambao wote wanaishi nyumba moja.
Fungua bendi Kumbuka.
Unaona vizuri eh? Inakuja Kumbuka Band, unaona vizuri eh? Kuna maana hawa watu kwa Kumbuka Band, sawa. Wasanii 56, na kuna msanii 56, kuna wasanii 12 tena wameshaanza kutoa ngoma na zinafanya vizuri, unaona vizuri. Kumbuka huyo huyo kitu ambacho kingine labda binafsi hawawezi kujua na kukifahamu. Ana kitu kikubwa sana. Naoa mke wa pili.
Mke wa kwanza huko.
Namuoa Mashalavu.
Bwana, mimi nikushukuru kwa muda wako. Mengi sana ambao ulikuwa huyajui umeyapata kuyafahamu. Na jike chupa.
Namuoa Mashalavu, namuoa Jikeshupa, namuoa na Mapozi. Unaona vizuri mataila wote, wanawake mataila wote ndo safari za mwangu na wastili. Wapate kula stili ugali wa bure, Jike Shupa na Mapozi, Mashalavu. Yaani wanawake wale machizi machizi wote. Wanawake mataila mazonto ndo na wastili sasa hivi ili waje kupata hifadhi kwangu.